Ulinipea watoto watano ama wanne, si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia
Ati sister bwanangu.
you are 18 months. Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Hebu nipe simu yangu.
Sikupe, unanicheat.
Nani amesema sasa?
After nishakufungulia hiyo biz yote unanicheat.
Nani amesema? Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini mpaka unacheka?
Nimecheka nini? Hebu nione leta.
Yes. Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia
Na si unashindaga nayo.
huo mtu alikuwa mgonjwa arthritis, ati akagonjwa?
Kwani angepona? Acha kuongea ufala nini wewe?
Hapana, hapana, usipigana na yeye, usipigana na yeye.
Usimpige bro, usimpige. Usimpige.
Ah, chai na mimi.
Lakini hata we Sam, hata we kuna kitu tu huyu wewe unajua kuna vile unataka kutuharibia hata wewe.
Sasa unanigongea nini?
Mbona unashinda? Mbona unashinda?
Unanigonga juu ya nini?
Wewe tulia. Ni nini?
Hapana, hata wewe mbona anashinda akiingiza hii story
Tulia.
So
Ni nini wewe?
ati ukipatikana.
wakati unasikia polisi imetajwa, that's unaanza kubehave venye una behave.
Eh, ndo unaharibika.
Hapana, lakini hiyo si poa. Huyu anachomelea sana, sijui nini.
Usi blame Sam.
Usiniharibie kwangu hata wewe Sam.
Usi blame Sam. Don't blame Sam.
Anataka kuniharibia.
Yeye ndo amefanya makosa.
Mbona anasema hata wewe Liz ukipatikana na makosa kwani
Yeye ndo ako na nini za watoi hapa na maboyfriend hapa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mama Chris, nilisikia mliongea na Sam na kuna vitu amenielezea ambazo si understand zimekujaje kwa hii conversation. I don't understand them at all. Kitu ya kwanza, biashara zangu sijui venye ziko involved na hii story yako. Uliona ukamuelezea ati pia mimi kuna vitu ninafanya. So whatever happened 10 years ago, and you know what happened. Nilikuelezea, haikuwa fault yangu. Kulikuwa na double sell, which wasn't my fault. Ilikuwa ni yule msee mwingine. So you're trying to justify your mistakes na story yangu. And whatever umefanya ni worse zaidi, by the way. Ni worse. Story za watoi. Eh? Hebu niangalie nikikuongelesha. Look at me when I'm talking to you. Nasikia? Kwa sababu this is a very Sam.
nakusikia.
Hii story ni kubwa sana by the way. Unajua hivyo. Ni story pia ita involve mpaka the government. Ikijulikana. And the worst of it all, you are the mother of my children. Wewe ni mama, wewe ndo mama ya watoto wangu, imagine. Unataka Chris na Chantel wafanye nini? Eh? Wanda meke yate?
Nitegũkĩaragia story icio atĩ nĩguo kĩ? Mi nilikuwa tu nawaambia.
Za nini? Sam.
Kwani si ukweli? Si wewe uliniambia maneno ukaniambia that anauzanga mashamba.
Lakini si ni ukweli, kulikuwa
Lakini it was only once and you know it. Ilikuwa tu mara moja. Sam, nilikwambia hata tukienda kotini juu kuna kuwa na hizi, kuna kuwa na files. Ama hata uangalie kwa nini, kwa justice whatever website yao. Uangalie. Kuna kuwa nazo. Hakuna penye mimi nilikuwa na kesi kama hiyo tena. Na hiyo time alikuwa, she was still nini, working in our company. That was 10 years ago. And then I don't see, mi sioni venye story yangu ni connected. Wewe unajaribu kujitoa story yako ati na kitu yenye kampuni yangu ilikuwa nayo. Yet see me personally. You ni wewe. Ama aje?
So hiyo ilikuwa kitu ya kujitoa kwa yeye.
Yes, mimi naona tu ni kitu ya kujitoa.
haikuwa kujitoa but ilikuwa real.
Ni kwa nini?
Ilikuwa si ni kitu ilikuwa hata kama ni
Sawa ni real. Sawa ni real. How comes bas inahusika na story yako? Kampuni yangu inahusika na bone marrow na nini? Na cheating. Is it? Kuna penye naingiana?
Okay, Mama Chris, we are here to solve hii matter. Kitu hata imefanya tusiongelelea ni mambo kile. Mimi nilikuwa mmefuatana na Peter na kutaka kuleta kwa ofisi. Na tulikuwa tunaongoja kule kwa Mahali tulikuwa tumekaa chini na yeye. Na with his respect, yeye mwenyewe kwa heshima tu. Yeye amesema atafanya nini? Atakuja hapa kwa ofisi. And we are here to discuss this matter na tujue venye tunaweza solve. How is that matter ya kukua kwamba yeye alihusika kuuza mashamba na ni kesi ilifanyika once connected with you selling bone marrow? Zile vitu zenye umeniambia ziko connected aje na hiyo story?
Haziko connected na hiyo story, lakini lazima ningeshare pia yeye side yake ya story. Kwa sababu pia mimi inaweza ni affect. Lazima unajua kuna vitu zingine maybe angewaambia.
Kwa hivyo hapa ni kuanikana.
Si kuanikana, ni kuongea vile iko.
Ni mimi nimepatikana na makosa? Ushaenda kotini ukasikia ati mtu ameshikwa, anashtakiwa, anasema ati oh, ati pia mimi, ati pia baba yake ama mtu fulani anafanyaga vitu fulani. Who's on the wrong here?
Lakini pia mimi hata mimi hizo story za bone marrow mnashinda mmeziekelea. Kwanza wewe Sam, wewe unaonekana unamtetea sana.
Kwani mimi najaribu, I'm following up on something nikusaidie, you are still blaming me.
Ni kama we nyinyi na yeye mko the same.
Ningekuwa mbaya ningemleta muongee.
Hapana, hata wewe saa zingine.
Mimi nimemleta ndio tujue venye kama tunaweza solve hii kesi in a good way.
But uko into it sana, ni kama unataka hata yeye.
Why are you blaming Sam?
Mbona hata yeye anaiweka ni kama hizo tu story za bone marrow ndiye anataka kufuatilia.
Sini stories zenye zitu tumeiona hapo. In fact, Sam, do you know what you're going to do? That guy. Kwanza msanii anaitwa nani? Hata sitaki kujua. That guy, either he comes hapa kesho ama sijui ni siku gani, ama tuende kwake. Cause yeye sidhani ako kwa hii story peke yake. I want that guy. Unanisikia? Baba Chris ako wapi?
Hayuko area, hayuko area.
Where is he?
Alitravel.
Alitravel akaenda wapi? Oh, yani sikia hata saa mpaka najali travel.
So you know you have more details about
But hakuangi, si niye tumekuwa tukifanya na yeye job. Hakuangi, Hakuangi sasa, si alitravel, ameenda pia kufanya job mahali pengine.
Ati job. Kuuza ngoja, ameenda pia kufanya kutafuta soko ingine ya bone marrows, ndio?
how is he connected?
Hakuna soko ya bone marrow hapo.
Kwa sababu ni job gani anaenda kufanya? Kutafuta ni ya beauty products ama? Is that what he's going to do? Kwanza ametravel akaenda wapi? You're very lucky by then nimekuja hapa. And I've come here because I want us to talk about our children. Chris and Chantel. The boy is just 6 years old and the girl is just 3 years old. Very young. Watoto wadogo sana wameingizwa kwa hii maneno.
So what is your plan about the children?
Mi hata sidhani kama nitakaa nyumba moja na huyu mwanamke, by the way. I don't see myself. What I'll do, because children, they need their mother. Mi nitaachana naye aende alale kwa hiyo nyumba.
Sasa unaona Sam kenye umeleta sasa.
Mi nitatoka kwa hiyo nyumba.
Sasa unaona kenye umesababisha.
Mimi nataka tuongee tujue kama hii maneno yote tuliona kwenye simu yako venye inaweza kuwa.
Sina place.
Yeye alisema atachukua hatua.
Yes.
How can I tell him not to take an action yet yeye mwenyewe amekuwa involved kwa hii story yote? To make it worse, yeye pia amekuwa akikunywa hiyo uji. Unaona? Ulikuwa unampea nini ukijuanga unampea bone marrow za watoto because you denied. Can you prove to us that hiyo bone marrow yenye umekuwa ukitumia sio bone marrow ya binadamu?
Hebu muangalie mwili vile anakaa poa. Hakuna kitu imemuaffect hapo. Hiyo ndio amekuwa akikunywa pia mimi the same. Kwani inaweza kuwa nampea kitu mbaya?
So una admit umekuwa ukinipea bone marrows na customers na customers na customers.
Hakuna bone marrow hapo. Hawa ni wale wagonjwa najua kenye nilikuwa nawaekea kwa uji, watu wenye wako na kansa, watu wenye wako na shida ya miguu na nini, arthritis.
Wewe ni daktari. Wewe ni doctor.
Tulikuwa tunasaidiana na huyo.
Are you a certified doctor? Ni shule gani ulienda ukasomea udaktari na sijui? Sam, labda amekuwa daktari sijui. I mean, labda she's living a double life.
Yeye anafanyanga kazi gani kama?
Liz, wewe ni daktari? Tuitage Dr. Liz. Dr.
That's why nilikuwa nasaidiana na huo jamaa.
Liz. Jamaa mgani? Unataka kusema mwenye ametravel, mwenye ameenda kutafuta soko ingine ya watoto. Wewe?
Did you report the matter to the police? Because I asked you.
Have not yet. Bado, bado. But I will. Kwa sababu nilikwambia all these things pia mimi ni accomplice. Kwa sababu gani? Business zangu nilimfungulia kwa jina. Nilikwambia KRA PIN, kila kitu, details, documents, legal documents, government documents ziko kwa jina yangu. If this thing goes mbele, si nitakuwa accomplice, nitajitoa aje? Then yeye ni bibi yangu. Then niambia watoto wetu wataenda wapi? Sisi wote tukiwekwa ndani.
Plus pia nataka pia sister yangu akuje hapa.
Let me ask you something, please. Kuna maneno ulisema kuhusu sister yake. Na yeye akasema maneno, mimi nataka kujua. Were you involved in any way were you involved in mauaji ya mtoto wa sister yake?
Hapana, mtoto na kwa involved aje? Na mtoto hata yeye anajua vizuri yako hapa. Mtoto wa sister yake aligonjekanga kitambo, hata sio ati wiki ama miezi. Hata huo sister yake ni careless, alikuwa anaacha huo mtoi. Anaenda out, mi niko job zangu. Anaenda out anaacha mtoto. Mtoto anateseka mpaka hajakula vizuri. Mtoto akaenda hivyo mpaka hakuwa anavalishwa mpaka sweta hata wakati wa baridi na nini. Akashika akapata arthritis. Mtoto amesafa kwa nyumba sijui nini nini. Saa hii mtarudi mniekelee ati ni mimi mpaka mtoto kugonjeka.
No, mimi my point is, nataka usikize vizuri sana Liz. My point is, you insisted so much, na uliinsist sana kuhusu daktari. Sikatai mtoto amekuwa mgonjwa, na hata nilikuelezea vizuri.
Yeah.
Alikuja, alikuwa anagonjeka, anaenda hospitali nini. She insisted on a special doctor. Nikakwambia mimi I didn't care by then, kwa sababu nilimtrust. Then after kwenda kwa special doctor, after some few days mtoto ana dedi. Then kwa messages nimeona za bone marrow na watoto kupotea, utakosaje kususpect? How? Hata kama Sam, hata kama ni wewe.
Wewe wakati huyo mtoto alifariki, were you given a full report kuonyeshana mtoto amekufa sababu ya hii na hii na hii?
No, I didn't. Nikwambia Sam, I didn't.
What about your sister?
Mi sijui. Mi sijui hivi, mi sikushika hiyo ripoti kwa sababu hao ndo alimpeleka hospitali. Huyu ndo aliinsist on the doctor. So mimi sikuuliza because I thought the baby amekuwa akigonjeka. Ni sawa. Labda tu amekufa tu juu ya ugonjwa.
Please, ni nini iliua mtoto? Be honest. Nini iliua mtoto wa sister yake?
Hiyo
Ni atueleze.
si ni arthritis, hiyo ndio ilimuua.
Nimeuliza huyo mtoto alikuwa na how many months? Ama how many years?
18 months.
18 months.
Yes.
Na mtoto wa 18 months anaweza gonjeka arthritis?
I don't know. I'm not really sure.
Mtoto wa 18 months anaweza gonjeka arthritis?
Hivyo ndio ripoti ya daktari ilisema.
Muulize ndo anadili na madaktari siku hizi ama kutoka sijui lini.
Hivyo ndio daktari alisema.
Na watoto wa neighbor wenye wamekuwa wakipotea, are you involved with them?
Hiyo hata hiyo story sijui. Mimi ni kuwauzia, nilikuwa nawauzia. Wazazi wao, wazazi wanakuja na wauzia, maybe wananiletea mtoto nimuone, wananiambia mtoto kama huyo hana nguvu miguu na nini, ama anakaa hivi mwili unaweza mpe juice gani ama uji gani.
Unauzia watoto?
Na wako connected aje na kupotea?
Sasa hiyo kupotea si ndio nashangaa, ndio mnaniambia saa hii. Ati mnasema hizo messages ziko kwa simu yangu, hivyo ndio mmeona.
Wewe Sam, umeona messages zimeandikwa nini? Hata sijui by the way tunaongelea nini hapa. Huh? I don't know what you're doing hapa.
But the messages were so clear.
I don't know if Sam umeniita kwa nini kusolve stories gani hapa.
We are here because we need to follow up and know the whole truth.
Then let us speak the truth.
Speak the truth, Liz. Ndio tumalizane.
Hivyo ndio iko. Sasa nitasema watoto wameenda wapi na mimi I don't
The only truth itapatikana when we get that guy. Mwenye sijui ametravel ameenda wapi.
So you already know that I'm a travel.
Yeah, ametravel.
know. Ametravel juu hayuko sasa.
So amekuwa nini na yeye?
So alitravel akaenda wapi? Ako wapi? Na anakuja lini?
Alienda Kongo.
Kongo. Na umekuwa ukiongea naye time yote. Kongo, si huko Kongo nasikia kuna vita.
Si ni lazima nijue kwenye nini.
Huko hapo ameenda pia kutafuta watoto wenye dead kwa na nini kwa vita Kongo.
Sasa utafuata daktari mahali kote anaenda.
Umtafutie soko huku. Mtafutie soko huku.
Sasa mtu na ameenda biashara zake, nitamfuata mahali ameenda?
I think you said that unataka kupeleka hii kesi kwa polisi.
Si ni boyfriend yako?
Ni kweli?
Yes.
Mimi Liz, mimi siwezi taka hii kesi ikuwe police case. Mimi nataka tufanye hivi. I want us to look for your sister, tujue ukweli wote, na huyo neighbor mwenye mnasema mtoto wake alipotea pia. We know whether kuna kitu yote yenye uko connected. Mimi si haja yangu si watu wakosane. Haja yangu ni watu waelewane, Na waishi vizuri. Lakini place imefika, mimi nimeshtuka kusikia kwamba wewe pia umekuwa ukikunywa bone marrow sijui ya watoto. Najua hii ni mbaya sana. Na Liz, kama utapatikana na kitu yote mbaya, mimi haja yangu si kukosanisha familia za watu. Ni venye sasa mimi hata venye nishika simu yake. Si ulipata message kwa simu yake na ukamwambia turudi kufanya hivyo. Mimi haja yetu ni kucorrect mahali ambapo kuna problem. Na problem ya kwanza tulipata kwamba yeye amekuwa akilipia msichana wa kazi nini rent, bwanake mwenye ako majuu. You talked about that issue. Later we found that wewe umekuwa ukiinvolvika na mambo zingine ambazo haziko, lakini the worst thing of all ni ati wewe unakana. Wewe huja accept ukweli. Unatupeleka hivi na hivi na hivi na hivi. Na bwanako akitake any action, mimi sita kuprotect. I will not protect you, Liz.
Lakini hata we Sam, hata we kuna kitu tu wewe unajua kuna vile unataka kutuharibia hata wewe.
Sasa unanigongea nini?
Mbona unashinda? Mbona unashinda?
Unanigonga juu ya nini?
We tulia. Ni nini?
Hapana, hata wewe mbona anashinda akiingiza hii story
Tulia.
So
Ni nini wewe?
ati ukipatikana.
wakati unasikia polisi imetajwa, that's when unaanza kubehave venye una behave.
Ndo unaharibika.
Hapana, lakini hiyo si poa. Huyu anachomelea sana, sijui nini.
Usi blame Sam.
Usiniharibie kwangu hata wewe Sam.
Usi blame Sam. Don't blame Sam.
Anataka kuniharibia.
Yeye ndo amefanya makosa.
Mbona anasema hata wewe Liz ukipatikana na makosa kwani?
Yeye ndo ako na nini za watoi hapa na maboyfriend hapa. Ni yeye.
Yeye hata yeye aende huko ai.
Niende huko na najaribu kusaidia, unaanza kunigonga gonga hapa.
I don't think even these marriages will work, by the way. Sam. Me, in fact,
Unajua hata Biblia inasema mwanamke mzuri anajenganga boma yake na mikono yake. Na mwanamke mbaya huanga anabomoa boma na mikono yake yeye mwenyewe.
yani
Hata mi niko na machungu, sijui watoto wangu wako aje, sijui watoto wangu kama wamekula ama wajakula. Watoto wangu wanateseka mahali wako ama wako aje.
watoto wa gani?
Ai.
Watoto wetu.
Watoto wangu.
Unapata peke yako. Ha?
Unaona kutoka about this thing.
Acha nikwambie, mimi Sam niko na uwezo ya ku take care of my children. Nasikia? Niko na uwezo wa kuwasomesha hadi wafike pale watafika. Unajua pia mimi niko na uwezo. Niko na uwezo.
Hata mi niko na uwezo.
Aha, tutaona kama utakuwa na uwezo.
Fanya hivi Baba Chris. Fanya hivi.
Mi Sam,
Fanya hivi. Zile steps zenye unataka kutake, mimi siwezi ishi kutujibizane hapa ama tu nini nini. Fanya hivi. If you want to take action, mimi ndakusaidia. Because mimi najiuliza, unaona venye amereact wakati amesikia ati tunataja mambo ya ati yeye kukua kwamba atachukuliwa hatua. Umeona venye amebehave? Kama hakuna kitu kibaya chenye amefanya, approve kwa.
prove mbele.
Si ni sawa?
Okay. Sam, I don't know what I'm doing here.
Yaani unasema sawa, badala
Ni sawa.
Sam, mimi, Sam,
tujaribu
Mi sitaki kulose kwangu. Mi sitaki kulose kwangu.
mimi, Sam, I can't sit down here to discuss na mtu mwenye anaruka story na hajui zile shida amejiletea na hajui shida ze. I think bado reality ya kuhit Liz.
Ije ni hit na ime ni hit.
Ija kuhit bado na itakuhit.
Toka. Mfuate.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show